Martabatu thalitha, tathiru qalbi, kutaharisha moyo. Kwa unaona, na moyo je, unataharishwa vipi moyo? Atachukua sabuni na brush ya ukoshi? Haiwezekani, sababu uko ndani. Kwa atautaharisha anil akhlaqi almadhmuma, na zile tabia zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo tabia mbaya, mlevi anasema uongo, sawa, anasengenya, kazi yake kushawishi watu wagombane, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tabia mbaya, kwa hiyo moyo unasafishwa na jambo hili. Kwa yote inaitwa nini? Tahara. Wa radhaili, pia anasafisha radhaili, mamkuta. Radhaili vitu vibaya, mambo mabaya, mamkuta yenye kuangamiza. Kwa hivyo hapo atahesabika kautaharisha moyo. Moyo umetaharishwa na mambo yanayokuwa tabia mbaya, mambo machafu, mambo maovu. Kwa moyo wake unasema wa qalbu salim, moyo uliosalimika. Sabatu rabia, daraja ya nne, tathiru sirri, yani kutaharisha kwa siri, kutaharika siri, amma yale ambayo si Allahi taala, yani kutaharisha kwa siri yale ambayo yaliyokuwa yasiyotoka kwa Allah, maana yake yaondosha hayo. Wa hiya taharatu al-anbiya, hii ni tahara ya manabii salawatullahi alayhim, Allah yani rehema za Allah zidi yao, wasidikina na wale waliokuwa wenye kusema kweli. Sisi zaidi katika haya yote katika kitabu hichi tunachokusudia ni hiyo tahara ya kwanza zaidi, zilizobaki zote tunaziacha, hatuna haja nazo, sababu si pahala pake, kila moja nenda na sehemu yake. Sawa hapo. Wa an ahamiyati tahara, na umuhimu wa tahara. Rawa Muslim, amesimulia Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, an Abi Malik Ashari, kutoka kwa Abu Malik Ashari kala, amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema at-tuhuru shatru al-iman, tahara ni nusu ya imani. Mtu akajitaharisha akajiweka sawa, kwa hiyo anahesabika na nusu ya imani. Aksamu al-miyah, kwa hiyo hapo anakuwa anazungumzia kuhusu tahara, vigawanyo vya maji. Almiyahu, wingi wa neno mau. Ilamu akhi alkarim, tambua ndugu yangu mkarimu, anna almiyaha tankasimu ila arbaati aqsam, kwamba maji yamegawika aina nne. Kwa kuwa maji ndio yanatumika kwa ajili ya kujitaharisha, basi la mwanzo tuyasome hayo maji tuweze tuyajue kwa vizuri hapa. Kwa anasema maji yamegawika katika hali nne. Kismu alawwal, kigawanyo cha mwanzo, almau mutlaq, yanaitwa maji yaliyoachwa tu mutlaq, yapo yapo tu, yamewachwa ndio yeye pia maji yote ya kawaida unajua, sawa. Wa hukmuhu, na hukumu ya maji haya, annahu tahuru, kwamba ni safi, ay yani annahu tahiru fi nafsihi, maji haya yanakuwa yako tahara yenyewe, yale maji kama maji, mutahhira li ghairihi, yanaweza kutaharisha kitu kingine. Mfano umeyachukua maji ya kisima, maji ya mfereji, ukiyatizama yako tahara yale maji, ndio yanayo uwezo ya kutaharisha kitu kingine. Mfano ukachukua wewe nguo ukaisafisha, au umekosha vitu, umekosha nguo, ukakosha chochote kitu, hayo maji yanaitwa mau mutlaq. Maana yake anasema yarfau alhadatha, yanaweza yakaondosha hadath. Na ukumbuke kama nilivyosema, tukisema hadath katika fiqh tunakusudia nini? Kutia udhu na kuoga janaba, basi ndio inayokusudiwa maana ya hadath. Wayazilu an-najas, na pia yanaweza yakaondosha najis. Nguo yake mtu imeingia najis, inaonekana sasa. Kwa hivyo anataka kuiondosha najisi ile kwa kutumia maji. Maji haya ndio yanaitwa mau mutlaq. Wayandariju, na yanapangika tahtahu, maji haya, min anwai ma yati, katika aina zifuatazo. Hiyo aina ya kwanza hiyo ya maji inaitwa mau mutlaq. Kwanza maul mataru, maji ya mvua, wasalji, na maji ya theluji, walbardi, na maji ya baridi, barafu. Manake haya maji yanaitwa mutlaq, sawa eh? Yaliyoachwa. Kwa hiyo yanaingia maji yafuatayo: maji ya barafu ya mvua. Kwa maji ya mvua yale ni safi, imenyesha mvua Maji ukaamua maji yake yale wewe jitoharishie, sawa eh? Kwa hiyo inakuwa jaiz nayo inatumika. Wasalji, maji ya theluji. Sisi kwetu hakuna theluji, kwa ukienda miji ya watu kuna theluji, sawa eh? Ya barafu, kuna miji na mabarafu, kuna mbarafu na mlima sawa barafu. Likaulihi taala, na kauli yake Allah aliposema, wa anzalna minas samai maa tahura, na tumeteremsha kutoka mbinguni au kutoka juu maji yaliyokuwa safi. Kwa hayo yanaitwa maji ya mvua, ndio yanashuka kutoka juu, na maji ya baridi ya theluji na maji ya baridi, yote ndio yanaingia katika aya hii, kwa sababu aya imesema wa anzalna minas samai, tumeteremsha kutoka juu. Kwani theluji inatoka kutoka wapi? Si ya juu, au sio? Kwa hapa sijakafahamu mtu kwamba inakusudiwa mvua, si mvua tu, inawezekana kaja maji ya mvua, maji ya theluji, sababu zote zinaangua kutoka juu. Kama tunavyoona sisi miji ya kwetu inanyesha mvua, kuna miji ya watu inanyesha theluji. Nadhani hakuna hata mtu mmoja ambaye hajui, wanaona mpaka mnaona kwenye internet na mwingineo. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume kasema, Allahumma ighsilni, ewe Allah nikoshe mimi, min khatayaya, kutokana na makosa yangu, bisalji, kwa kutumia theluji, walmai, na maji, walbaradi, na mabarafu, maji ya baridi, barafu. Ina maana kama maji haya yangelikuwa si safi, Mtume asingeomba dua akakoshwa kwa hayo. Ufahamu pointi ya msingi. Kwa hayo yanafaa kujitoharishia. Hiyo ndio aina ya kwanza ya maji mutlaqu, kipengele chake cha kwanza ndio hicho. Athani wanaita mau albahri, maji ya bahari. Kwa kwetu hapa bahari haiko mbali, ni hapo tu, ukivuka barabara hiyo hapo bahari. Lazima kila unapokwenda kuna bahari, na hapa tulipo hata nusu kilomita ufiki, ni hapo skuli ya Lumumba, mbele pana bahari. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume akasema, lamma suila, zama alipoulizwa, an mai lbahri, kuhusu maji ya bahari, Mtume akasema, huwa, hiyo bahari, tahuru, ni safi, mauhu, maji yake, hillu maitatuhu, ni halali maiti zake. Kwa hiyo katika hadithi tunajifunza kwamba bahari ni safi, itaruhusiwa kutumia maji ya bahari kwa ajili ya kujitaharishia. Sawa, ukiwa utaondosha hadathi au utaondosha najis, yote inafaa. Katilia udhu maji ya bahari jaiz, sawa, au kakoga janaba kwa kutumia maji ya bahari jaiz. Kwa hiyo yanafaa maji ya bahari kujitoharishia. Au kachukua maji ya bahari ndio akaenda kukosha nguo zake jaiz, kaondosha janaba, mimi kaondosha najis ambayo imeingia katika nguo kwa kutumia maji ya bahari. Kwa hiyo maji ya bahari yanafaa kujitoharishia. Hiyo ndio dalili ya kuthibitisha. Ya tatu, mau Zamzam, maji ya Zamzam ambayo yanapatikana Saudia tu, hakuna sehemu nyingine yanapatikana hapa Maka. Lima thabata, kwa yale yaliyothibiti min hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume daa bisajlin, aliita aeletewe ndoo min mai Zamzam, hiyo ndoo ndani yake mna maji ya Zamzam. Aliposema sajili, kaeka nambari moja, angalia chini. Asajlu manake daulun mamluka, ndoo lililojaa, ndoo la maji lililojaa limejaa, ndio inaitwa sajlun min mai. Akaletewa ndoo la maji ya Zamzam, fashariba minhu, Mtume akanywa, watawadha, na akatawazia. Kwa hiyo asingekunywa kama si tohara, na wala asingetawazia kama si tohara. Ikiwa maji hayo yanafaa kunywa, basi ujue kwa kutaharisha yanafaa. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, mau mutaghayyaru, maji yenye kubadilika, bituli almukti au bituli almukti, kwa sababu ya kupitiwa sana na muda. Makti makasa, inatokana neno makasa, kukaa, yamekaa sana. Au bisababi, au kwa sababu makarihi, kule kutulizana kwake. Au bimukhalatati, au kwa sababu ya kuchanganyika maana kitu ambacho la yanfaku anhu ghaliba, hakiwezi kutengana nacho aghalabia, ni mara nyingi. Unafahamu hapo? Anasema haya ni maji ambayo yamekaa muda mrefu, au kwa sababu ya kule kukaa kwake yametulizana, Au bimukhalatati, au yamechanganyika maana kitu ambacho la yanfaku anhu ghaliba, hakiwezi kuepukana nacho. Katuhlubi, anasema kama mwani, katuhlubi, kama mwani. Wawaraku shajari, na wawaraki shajari, na majani ya mti. Fa inna alisma alma, kwa sababu anasema lile jina la maji mutlaqun, lile jina la ismu mutlaqu la maji hayo, yatanawaluhu, linapatikana biittifaqi alulama, kwa makubaliano wanachuoni. Hii nukta hii anazungumzia hivi. Mfano labda wewe ukiyachukua maji yale yakawa yapo katika hozi shamba, mfano mahozi ya shamba unayajua, misikiti ya shamba, baadhi yao inakuwa yale mahozi hayajafunikwa, ndio yapo tu hivi. Sasa yale maji wewe ukichomoza huko ukiangalia unaona kama na rangi kama kijani, ndio. Sasa yale utayaona kama yamebadilika rangi yake. Kwa sababu gani? Bisababi makarihi, ndio nakusudia. Nimekaa pale utaona kama kijani, kumbe si kijani, kwa sababu tayari mle ndani ya hozi mmeshaota mwani. Maji yale ni halali kuyatumia, sawa. Mfano mwingine, chukua nyumba ya makuti. Nyumba ya makuti ikinyesha mvua, naenda katika paa kayakinge yale maji, utapata rangi, yatabeba ile rangi ya paa ya maji, ndio. Kwa hivyo yamebadilika ile rangi yake. Sasa yale maji ndio hapa anasema au bimukhalatati, au kwa sababu ya kuchanganyika maana kitu ambacho la yamfaku anhu ghaliba, hakiwezi kuepukana nacho. Kwa paa la nyumba, maji yale hawezi yakaepukana na paa la nyumba. Umetinga maji ya mvua katika paa nyumba za makuti, maji yake lazima yatakuja na rangi, hayaji vile vile. Sasa yale yanasemwa yanafaa kujitaharishia kwa sababu lile jina la maji bado linapatikana vile vile, halijatoka jina lake likaitwa kitu kingine. Ufahamu vizuri. Mfano labda mimi kama nitachukua maji yangu alafu nikayatia majani ya chai nikakoroga, watu wakija sasa hii chai ishabadilika rangi, lakini yalikuwa maji, ndio. Sasa haya yatakuwa ni maji yanafaa yeye mwenyewe, yale maji kama yalivyo ni tahara, lakini hayafai kutaharishia kitu kingine. Kwa sababu gani? Jina la maji halipatikani tena, yanaitwa kitu kingine, chai. Au ukachukua maji ukatia unga ukakoroga, mpaka sasa anayekuja anasema nini haya? Uji, si ndio? Uji umepatikana kwa sababu ya kuchanganyika nini? Ule unga. Kwa lile jina la maji halipo tena. Sasa ukachukua maji wewe ukatia labda embe au bungo, atakayekuja tu hasemi tena maji, anasema nini? Juisi. Sasa lile jina la maji halipo. Ikiwa jina la maji halipo, hayo maji hayo yatakuwa hayafai kujitoharishia. Lakini haya maji ambayo yanapita katika mapito ya majani, majani kama hayo makuti, yote ni majani, yakabadilika rangi yale maji, kwa kuwa lile jina la maji bado lipo, yale yatakuwa yanafaa kujitoharishia. Kwa sababu mtu atakayeletewa maji yaliyotingwa katika paa la makuti habadilishi jina, hawezi kusema juisi wala hawezi kusema uji wala hawezi kusema chai, atasema maji. Umeona? Kwa hiyo yanafaa kujitoharishia. Hii ndio nukta anazungumzia hii ya nne, almau mutaghayyir bituli maqsi, ndio hicho nakusudia. Sawa, umefahamu hiyo? Hiyo yote inaitwa qismu alawwal, mau mutlaq. Tunaenda kismu thani, mau mustamal, maji yaliyotumika, yashatumika hayo maji. Wa huwa almau mutasakitu, na haya ni yale maji yenye kudondoka, yenye kuanguka, min adhai almutawadhi, katika viungo, kutoka katika viungo vya mwenye kutawaza, walmughtasil, na viungo vya mwenye kukoga. Wa huwa almau, anasema haya ni maji almutasakit, yenye kuanguka, min adhai almutawadhi, katika viungo, kutoka katika viungo vya mwenye kutawaza, walmughtasil, au kutoka katika viungo vya mwenye kukoga. Wa hukmuhu, anasema hukumu ya maji haya annahu tahurun, ni safi, kalmai mutlaq, kama maji yaliyokuwa mutlaq.
Sawa. Haya, mtu anakoga akawa anakoga janaba, akawa anakoga katika majeshi yoyote unajua wewe, akatinga yale maji akaingia katika chombo chingine, yale maji yatahesabika ni safi. Unafahamu hapo? Ule mchezo waliokuwa wakiufanya wazee zamani, anakoga na ikakata refu huko, ndio walikuwa wanafanya mchezo huo. Wapo wale wazee wale mpaka sasa hivi washakufa kufa wote, hao wamebakia. Sasa kama wamebakia bado na misimamo ile. Kwa hivyo mchezo ule walikuwa wanafanya mchezo wa kitoto kwamba wao na mkata wao mrefu eti maji yasirejee mle mle. Walikuwa wana sasa hao walikuwa wakiwaambia hivyo ndio wanaitwa mashehe maulamaa. Katika redio ya Zanzibar kila Ramadhani utahadithiwa tena, alikuwa ulamaa gani? Ulamaa wenyewe ndio unakuja kumwona fatwa zake kama hizo. Ukikoga janaba basi uweke kata refu sana, ulamaa huo tena tunaaminishiwa ndio maulamaa wa Zanzibar. Hamna kitu hao walikuwa. Yaani maulamaa hawa wanakuambieni ni watu wanakudanganyeni tu. Ni total unaweza ukasema walikuwa hawana elimu. Ni watu ambao walikuwa tu wamesoma vitabu vyao kina Babu Majaa katika mtaa kijiji, unaweza ukaonekana wewe ndio ulamaa au katika mkoa mzima. Kisa umemaliza kitabu cha babu na kitabu cha robo. Ukiulizwa tu fatwa zako, tizama robo ukurasa wa 16, na yeye akienda katika ukurasa wa 16 anakuta vile vile jamaa ulamaa kweli, hana ulamaa wote. Kwa maji yaliyokuwa yametumika yanafaa kutumika tena, hata kama umekogea janaba maji hayo, sawa eh? Wa dalilu, dalili ya hayo Arrabi binti Muawidh ibnu Afra ana nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana Mtume masaha birasihi, alipangusa kichwani kwake, min fadli mai, kutokana na baki ya maji, kana baki ya maji ambayo yalikuwa fi yadihi, katika kichwa mikono yake au katika mkono wake. Haya, Mtume alikuwa anatia uzu, kasahau kupangusa kichwani, so, au kama ndo haya maji yaliyokoshea mkono haya akachukua akapangusa katika kichwa. Fahamu vizuri. Kwa hivyo inajuzu. Kwa mfano umetia uzu, alafu ulipotia uzu wewe ukasahau kupangusa kichwa, kwa hivyo maji katika ndevu tukaonayo unachukua unapangusa kichwani, kwa sababu kichwa kinapanguswa hakikoshwi, tunavyosoma kama tutakavyoona mbele inshallah katika mlango wa uzu. Kwa hivyo Mtume katumia maji ambayo yalishatumika, kwa hiyo hiyo inajuzu. Wa ani Ibn Abbas radhiallahu anhu kana amesema ightasala ba'du azwaji nabii, walikoga baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam fi jafnati, katika chombo kama beseni hivi, ndoo. Jafnatu hivyo inaitwa jifani, kama ilivyokuja katika surati 7, yaamaluna lahu ma yashau min mahariba wa tamathila wa jifanu. Waswahili wanaita madeski, madeski. Unajua ukiambiwa lugha hiyo madeski au wanaita pedeski Kiswahili. Basi walikoga wakeze Mtume katika chombo hicho. Fajaa nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja Mtume liyatawadha, ili atawadhe na yeye, minha, kutoka katika maji yale, au yaktasilu, au akoge. Fakalat lahu, basi akasema mkewe Mtume kumwambia mumewe, ya Rasulullah, inni kuntu junuba, mimi nilikuwa nina janaba. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume akasema innal maa la yajnibu, maji hayanajibiki. Janaba ilikuwa ni yako wewe tu, lakini maji hayawezi kaingia janaba. Kwa wale wenye misimamo kwamba maji yasirejee katika chombo ambacho wanakogea janaba, itakuwa wao wamefahamu vibaya, kwa sababu pia kama hii hadithi inayokuja hii hapa, anasema wa ana Aisha, kutoka na Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kuntu aghtasilu, nilikuwa ninakoga ana mimi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bwana Mtume, min ina'in wahidi, kwa kutumia chombo kimoja tu. Wa nahnu junuban, na sisi tulikuwa tuna ni wetu wenye janaba. Na walipokuwa kwa janaba na kuna vitu wanapita maji kwa mkono hivi, ndio. Kwa hivyo wale wenye itikadi hizi za kwamba maji yasirejee katika sehemu ile, mbona Mtume alikuwa anafuta janaba kwa mkono? Kwa Hizi fikra walizotiwa wazee hizi fikra mbovu sana, hazipo sahihi, hazina ushahidi wa aina yoyote. Kwa maji unatumia katika hali ya kawaida tu. Hayo ndo aina ya pili ya maji inaitwa mau mustamal. Tunaenda kismu thalith, almau alladhi, yale maji ambayo khalitatu, yamechanganyika, tahir, yamechanganyika na kitu kilichokuwa safi. Kadakiki, kwa mfano kama unga, maji yamechanganyika na unga, wasabuni, na yamechanganyika na sabuni, wanahwi hima, na mfano viwili hivyo. Wa hukmuhu, hukumu yake, annahu tahurun, maji hayo yatakuwa ni safi, maadama hafidha liitlaqihi, kwa muda ambaye yanahifadhika ile itlaki yake, yaani ile kuwashwa kwake. Yameingia maji, kuingia maji haya, lakini yameingia nini? Unga. Yalipoingia unga bado yakawa ni maji, yanaitwa jina lile bado la maji. Hajasema mtu kwamba huu ni uji, sawa? Yameingia sabuni, hakusema mapovu, bado akasema ni maji. Sabuni haijaathiri sana, sawa? Kwa hivyo hiyo itakuwa bado yale maji yanastahiki, yanaweza ukajitayarishia katika shughuli nyingine. Lakini fa in kharaja, ikiwa hayo maji yatatoka an itlaqi, katika ile itlaki yake, ile lugha yake ya kawaida, ile kuachiwa kwake, bihaithu sara, katika hali ambapo ikapelekea maji hayo sasa la yatanawaluhu, halipatikani tena lile ismu lmaa mutlaqan, halipatikani tena lile jina la mau mutlaq. Ndo kama hivyo, akitizama tunasema hii juisi, hii ni chai, huu ni uji, hii ni soda. Umeona anavyotamka hivyo. Kwa hiyo lile jina la maji haliji. Basi anasema hukumu yake kana tahira fi nafsihi, maji hayo yatakuwa ni nafsi, ni safi yeye yenyewe, ghaira mutahhira lighairi, hayafai kutaharisha kitu kingine. Kwa hiyo chai ni safi, ni tahara, kwa sababu kachukua majani ya chai, mfano kachukua mchai chai akatia mle, au akatia majani ya chai, kabadilika, akaona mtu anasema hii ni chai, lakini maji si yale, ndio yamebadilika. Kwa hivyo safi, kwa maana unaweza ukanywa, lakini je, naweza nikachukua chai ndoo zima nikaenda nikakogea? Ataambua haifai, kwa sababu ishabadilika jina la maji. Sawa. Na mfano huo huo katika mambo mengine kama unga na vinginevyo. Wadalilu an Ummi Atiya, kutoka kwa Ummu Atiya, kanat, amesema dakhala alaina, aliingia kwetu sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwetu sisi bwana Mtume, hina tuwufiyat ibnatahu Zainab, zama alipofishwa mtoto wake Bi Zainab. Fakala, akasema bwana Mtume, ighsilnaha thalatha, mkosheni yeye mara tatu, au khamsa, au mkosheni mara tano, au akthara min dhalika, au zaidi ya hivyo. In raaitunna, kadri mtakavyoona, vile mtakavyoona hajasafika, basi yeye tamkosha. Mtume akasema mkosheni bimai, kwa maji, wa sitiri, na majani ya mkunazi. Wajaalna, nafanyeni fil akhira, lile jesho lake la mwisho, kafuran, mtie karafuu maiti, au shay'a min kafur, au chochote katika karafuu maiti. Fa idha faraghtunna, Mtume akasema mtakapomaliza, faadhinnani, nipeni habari. Sawa. Falamma faraghna, kama tulipomaliza, adhannahu, tukampa taarifa. Faatana haqwahu, akatupa shuka yake. Haqwahu ana tafsiri nambari 6, izara manake ni shuka. Fakala, Mtume akasema, ashirnaha iyahu, mzongeni nayo hiyo. Itani anakusudia izarahu, hiyo shuka. Namba 7 chini, ashirnaha iyahu, aya anakusudia ijaalnahu, mjalieni shiara laha, ndo alama yake. Fahuwa thawbu alladhi, anasema hii ni nguo ambayo yali aljasadi, inayofuata kiwiliwili, sanda hiyo, sawa. Sumia shiara, imeitwa alama lianna.